Baada ya mapumziko machache, huenda usielewi nilichokuwa nazungumza ni nini, lakini niendelee kufafanua tena. Mazungumzo yangu yanalenga kuonesha dhamira yetu ya kuthibitisha tunachojua kuliko kusema tulichojua. Tunathibitisha tunachojua au tunathibitisha tulichofanya kuliko kusema tunachojua. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kujaribu kuonesha tofauti ya wataalamu wengine, tofauti ya wanachuoni wengine, tofauti ya watafiti wengine. Tafiti nyingi barani Afrika ziko kwenye makaratasi na zina mtazamo mkubwa sana kutoka nchi za kimagharibi. Ni tofauti sana na sisi. Na kwa nini nasema tofauti? Nimeonesha kwa mfano mtu wa sukari, kongosho likipoteza protini linaweza likaonesha likaruhusu sukari ikaingia kwa kasi kwenye damu na hatimaye kugundulika na ugonjwa wa sukari. Inaweza ikapunguza sukari kugundulika na tatizo la sukari kuwa haiko katika kiwango kinachostahiki. Na mtu wa namna hii anaweza kupata madhara mengi tu, anaweza kupata kansa, anaweza kupata madhara chungu nzima, na hatimaye kilo zake zikapungua kwa sababu sukari inapunguza kinga. Tunachokifanya ni nini? Tumeeleza namna gani tumeweza kumshauri mtu kutumia dawa ya 4A9 na hatimaye kilo zake zikarudi na zile changamoto zilizotokea katika mwili wake zikawa historia na hatimaye sukari yake ikawa katika hali ya kawaida. Video hii imeleta ushawishi mkubwa sana kwa jamii na hatimaye wengine wananiambia TR Msigwa, wewe ulikuwa unakazania tu HIV, huzungumzii mambo mengine. Ni kutokuelewa. Dawa tulioitengeneza ina uwezo mzuri sana wa kuimarisha mfumo wa kinga. Kinga inapoimarika, matatizo mengi yanapata jawabu katika mwili wako. Ndio maana tukawa tunaonesha dhamira yetu ni kuwasaidia watu wa aina fulani, lakini haimaanishi watu wa aina fulani hawapati msaada huo. Ndio maana tunaonesha wapi tulikwenda, watu gani tulikutana nao, tumewasaidia katika kiwango gani, wao wanasemaje. Kwa hiyo tunaonesha kile tulichokifanya kutokana na maelezo ya watu baada ya kutumia dawa ya 4A9. Hili ndio jambo ambalo tunaamini ni mapinduzi makubwa ya kufanya, ya kusema na kuonesha ulichofanya. Ni vitu viwili tofauti sana. Watu wengi tunawaona kwenye ma TV, kwenye redio, wanaeleza wanachojua. Na watu wanawaamini, lakini sisi tunataka tuoneshe tulichofanya ili watu waondoke kwenye ule uzito kwa jambo fulani halina ufumbuzi. Kumbe lina ufumbuzi na lina tija pasipo mashaka aina yote ile. Kwa hiyo na tunaheshimu mitazamo ya watu. Kuna mtu anaamini kitu fulani hakina ufumbuzi, ni mtazamo wake, uelewa wake, hatuwezi kubisha hilo kwa sababu ndicho anachojua na ndicho anachoamini. Kazi yetu ni kutumia busara ya kumwelekeza inawezekana kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani kwa kutumia kitu fulani. Inawezekana kabisa pasipo mashaka yoyote yale. Ndiyo dhamira tunayofanya. Na kuonesha video zetu kwenye mitandao ya kijamii ni kuifikia kwa jamii haraka zaidi, kuweza kupata ala, kumbe hili jambo linazungumzwa hivi, linafanyika hivi, inaweza ikawa hivi. Hebu ngoja nijaribu, aidha mimi au ndugu yangu au rafiki yangu ana changamoto hii, acha nimtafute ili nione na mimi naweza kupata tija namna gani katika kuondokana na dhiki inayomkabili katika safari ya maisha yake. Watu wa namna hii ni wengi sana, watu wengi.